Jenga madarasa kote Tanzania, mama ameleta chanjo wote, chanjo wa Tanzania.
Hii barabara mimi ni miongoni mwa watu ambao tulipita tukaikagua mwaka 2013. Tukasema hii barabara iwekwe lami sasa, angalau Utegi na kule Shirati paunganishwe. Kwa nini? Kwa lami. Ili angalau sasa na nyinyi ndugu zetu mteleze tu, si ndio? Lakini nimekuja leo naona wamejenga sijui mita 400, 500 sijui. Kwa kweli hiyo sijaridhika. Hilo nalichukua kwa uzito mkubwa kwenda kukaa na hao wanaohusika na hilo. Watu waambie mpango ni nini, unaanza lini na utaisha lini. Hatuwezi kuwa tunajenga barabara ya kilomita 60 kwa mita 400, 400, 500. Hiyo sio kazi na sio ahadi ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kiliahidi kutatua changamoto za wananchi, na moja ni hii barabara ya Itegi Shirati. Na mimi niwahakikishie ninaibeba na itakuwa ndio jukumu langu la msingi kusukuma ili mambo yabadilike. Kama hawawezi kuichukua yote kwa pamoja, basi wakati hata kilomita 20 20 mara tatu, ili ndani ya miaka mitatu tuwe tumemaliza. Kwanza ni gharama. Kiuchumi ni gharama. Ukifanya mobilization ya mkandarasi kuja site aje ajenge kilomita mita 400, alafu aondoke kesho utangaze tena mita 400 nyingine, mpaka umalize gharama itoe kwa inatumika kwenye mobilization ya mkandarasi, itakuwa ni sawa na kujenga umbali mwingine mbele yake. Sasa hatuwezi kuacha haya mambo, sisi ndio tumepewa dhamana, ni lazima tusimamie serikali kweli kweli kwa dhati ya mioyo yetu ili kuweka mabadiliko na kuleta tija kwa wananchi. Ndio kazi tuliyopewa. Lakini kwenye mambo mengine niwapongeze, mmeeleza miradi mikubwa inayoendelea, mmeeleza kwenye upande wa elimu, mmeeleza kwenye upande wa maji, mmeeleza kwenye upande wa afya, mmeeleza kwenye upande wa barabara nyingine ambazo zinaendelea na ujenzi. Kasoro hii niliyoitaja sijaridhika, na hilo wala siwezi kuona aibu, kwa sababu tumepewa dhamana. Tukiionea aibu dhamana, kesho na sisi watu waliotupa dhamana watatuonea aibu, na hatuko tayari tuonewe aibu kwa sababu ya sisi kuonea aibu yale tulio ya ahidi. Yes. CCM oye! CCM oye! Rorya oye! Kwa upande wa chama chetu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa ndani wa chama chetu. Chagueni viongozi vizuri, chagueni viongozi wazuri, shawishini viongozi wenye uwezo, wenye dhamira ya kuwasaidia, wenye moyo wa kutuongoza, kutupeleka kwenye tija zaidi.
Namna ambavyo chama kimeendelea kusimamia serikali ni vyema zaidi, na tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi. Ilipokea takribani bilioni 1.5, lakini sasa hivi tunapozungumza tayari tumepokea shilingi milioni 800 nyingine kwa ajili ya kumalizia hospitali yetu ya wilaya. Lakini kulikuwa na pesa za tozo tulipokea milioni 250 zilikuwa kule Nyamagalo. Tayari tena tumeshapokea pesa nyingine kwa ajili ya kumalizia takriban milioni 400. Lakini katika hiyo shule ambayo imezungumzwa milioni 470 pia tumepokea kwa ajili ya kujenga shule mpya. Tafsiri yake ni moja tu, ni bado Mama Samia anaendelea kuupiga mwingi katika wilaya yetu ya Rorya, na sisi tunamshukuru sana. Lakini vile vile sisi kama serikali, sisi ni wauza duka tu. Nyinyi kama chama mnaendelea kutusimamia, nyinyi ndio wenye duka wenyewe, na tunaendelea kuwashukuru. Sisi jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kutekelezwa ipasavyo. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mengi makubwa anayofanya katika wilaya yetu ya Rorya, hususan katika kufungua milango ya uwekezaji, milango ya maendeleo na milango ya
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.